Mtazamaji, karibu katika ripoti za Uyui Media na ripota wako kutoka Tabora. Mimi naitwa MK Magesa na ripoti ya leo inatokea mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini Tanzania, yani TAWA, kwa kanda ya magharibi, na inaelezwa kuwa kwa kipindi cha miezi miwili kuanzia mwezi April mpaka mwezi Juni mwaka huu 2021, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini Tanzania, yani TAWA, kwa kanda magharibi imefanikiwa kukamata silaha 24 zikiwemo silaha za kivita pamoja na meno ya tembo. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa hifadhi kanda magharibi, Kamanda Bigiramungu Kagoma, imefafanua zaidi na kuwa watuhumiwa 91 wamekamatwa.
Ndugu waandishi wa habari, hii inakuwa na risasi 30 zikijaa humu kwenye magazine. Kwa hiyo tunafikiria huyu mtu akienda porini ni mbaya sana kwa rasilimali zetu za wanyamapori, kwa sababu anaweza kawaua wanyamapori wengi. Kwa hiyo hii tunaita sub machine gun ambayo imetumiwa vile vile na majangili, japo ni silaha ya kivita. Hii ni bunduki ya rifle aina ya 458. Hii ni mahususi sana, wanapozitumia hizi wanakuwa na uhakika wa kuwinda wanyama wakubwa, hasa tembo, lakini na wanyama wengine. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo tumefanikiwa kuzikamata zikiwa katika harakati za uwindaji. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni namna gani tumeokoa maisha ya tembo. Mamlaka ya usimamizi wanyamapori Tanzania TAWA kanda ya magharibi inayojumuisha mapori ya akiba, mapori tengefu, eneo oevu na hifadhi za jamii katika mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa katika kipindi cha kuanzia Aprili 1 hadi tarehe 6 Juni tumefanikiwa kukamata jumla ya bunduki 24. Bunduki hizi zinajumuisha SMG 1 ambayo ni silaha ya kivita, lakini tuna rifle 3, shotgun 1 na gobole 19. Sambamba na bunduki hizi tumeweza kufanikiwa kupata risasi 9 za SMG, 3 za 458, 39 za shotgun na goroli 76 ambazo zinatumiwa katika gobole. Lakini pia katika kipindi hiki tumefanikiwa kukamata meno 4 ya tembo. Tembo kwa Tanzania anaanzia dola 16,000 kwenda juu kutokana na vigezo vinavyokuwa vimewekwa, na hii ni bei kwa mujibu wa uwindaji wa kitalii. Aidha, jumla ya watuhumiwa 91 wa makosa mbalimbali yakiwemo kuingia hifadhini bila kibali, uwindaji haramu wa wanyamapori, uvuvi haramu na uharibifu wa mazingira wamekamatwa. TAWA iko imara katika kudhibiti vitendo vya ujangili na anatoa rai kwamba majangili watafute shughuli nyingine za kufanya.